Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, dimba limeanza. Kama umelikosa mwanzo sio mbaya, umeingia katika hizi dakika zinazoendelea baada ya kukosa magazeti na kitambulisho katika kipindi hichi. Lakini kama unavyojua shughuli yetu ni kuongea hoja za Kitanzania. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, Tanzania tunapiga hatua kimaendeleo?
Hii ni mada ambayo bibi, wana ekonomia, wanasiasa, maraisi, wananchi, kila siku tunalalamika na neno la maendeleo linaongelewa sana. Kwa hiyo tukasema kama kila mtu anaongea kuhusu maendeleo au development, tuwaulize Watanzania. Tanzania ukiangalia katika miaka 50 na kitu hii ya uhuru tunapiga hatua katika maendeleo.
Maana watu wanatofautiana tofautiana, mwingine anasema ndio, mwingine anasema hapana, mwingine ya maendeleo.
Exactly. Na kwanza tutaanza na tafsiri kwanza. Maendeleo ni yapi kwanza, na ukitazama wewe Tanzania yako inaendelea au endelei kivipi?
Kimaendeleo tumepanda kidogo, kwa sababu tulio tukiyakosa sisi zamani sasa yanapatikana.
Na sehemu nyingine kadhalika.
Kwa hiyo
Tulikuwa tukinunua unga kwa kadi, sasa hivi unanunua unga unavyotaka wewe.
Kaya.
uwezo wako.
Kwa hiyo inafaa hata kama ni maendeleo ni madogo, bado tunatakiwa tushukuru.
Alright, tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, ruti inaendelea na mada tunayoongelea ni je, Tanzania tunapiga hatua kimaendeleo? Bibi, kuna hotuba fulani ilitolewa ambayo tulitumia kama moja ya quotation za research yetu. Ilitolewa kwenye chuo cha Goldsmith College, University of London na Professor Patricia Chaplin. Akasema sifikiri kama tunaweza kuyapima maendeleo kwa wingi wa mahoteli makubwa au kwa wingi wa chupa za soda au wingi wa magari walionayo matajiri.
Gari.
Maendeleo hasa maana yake ni kama ifuatavyo. Kwanza ni afya na ustawi wa jamii ya watu, pili ni elimu, tatu ni mishahara inayofaa, nne ni kuinuka kwa hali ya maisha na upatikanaji rahisi wa mahitaji ya lazima. Hiyo ni tafsiri ambayo alitoa huyu Professor Patricia Chaplin. Ndio mtazamo wake wa maana halisi ya maendeleo.
Mimi maendeleo naweza kusema kwamba maendeleo yapo, tumebadilika kwa sababu tangu nchi imepata uhuru mpaka sasa kuna mabadiliko mengi tu ambayo yamejitokeza. Naweza nikasema kwamba labda kwa nyuma kabisa labda tulikuwa na chuo kimoja, chuo kikuu, lakini kwa sasa nadhani tuna vyuo zaidi labda hata ya 30 vyuo vikuu au zaidi ya hapo.
Kipindi cha nyuma barabara kama hii ilikuwa ni ya vumbi. Sikuja kuangalia barabara kama sasa hivi zilivyo, zimekuwa nzuri, ndio moja ya maendeleo yaliyopo sasa hivi.
Naweza nikasema maendeleo yapo au naweza nikasema vile vile maendeleo hakuna. Kwa sababu tunapozungumzia maendeleo tunazungumzia maendeleo katika mji huu tu wa Dar es Salaam au mikoa binafsi. Lakini ukienda huko vijijini unaweza ukakuta maisha ambayo tunaishi sisi tofauti na ambao wanavyoishi wenzetu kule. Wenzetu unaweza ukakuta shule chache, walimu wachache, umeona? Tuseme hospitali pia ziko mbali.
Yeah.
Sisi kwa sababu tunazungumzia maendeleo yapo kwa sababu tupo karibu na hospitali karibu, hospitali binafsi zipo, hospitali za serikali zipo, lakini vijijini vitu kama hivi hakuna.
Mtu mama mjamzito anatoka maili kama ngapi kwenda kujifungua, anajifungulia kwenye baskeli barabarani, hana msaada wowote.
Hapa Tanzania.
Hapa Tanzania kwetu. Kwa hiyo ina maana kidogo, yani kwa kiasi fulani, yani kama ni 2% kwa kweli katika 100.
Kwa hiyo sasa
Yaani tukisema tunapiga hatua ya maendeleo kielimu, basi Dar es Salaam hatua tulipiga Dar es Salaam, Mwanza wapige hiyo hiyo, Musoma, yani kila sehemu. Sasa tatizo Tanzania ndio hilo. Yaani hatua kubwa Dar es Salaam, ukienda Mwanza kihatua kidogo, ukienda Mtwara labda ndo hatua hamna kabisa yani. Kwa hiyo maendeleo yamegawanyika sehemu, hapa yapo, kule hamna.
Kwa sababu kwanza huwezi ukasema nchi, Dar es Salaam sio nchi, Arusha sio nchi, Mwanza sio nchi. Kuna sehemu Iringa, Mtwara na kwenye hadi kuendelezwa vizuri ndio tunaweza ukasema nchi yetu imesonga mbele. Yeah.
Okay. Tunashusha watu alafu mada endelee. Hebu tuangalie kipengele ambacho mimi nakipendaga sana ambacho kinaitwa Zama Ndani, ambacho lengo lake ni kuingia ndani ya mada tunayojadili na kupata mtazamo taaluma kutoka kwa mtaalamu yoyote ambaye tunaongea naye. Tuzame ndani afu tuibuke na kuongea na Watanzania.
Maendeleo ni nini?
Maendeleo ni kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, kutoka kwenye kipato kidogo kwenda kwenye kipato kikubwa.
Watu walioendelea wanaonekanaje ama wakoje ama wafanye nini ili kufika kuitwa watu wanaoendelea?
Ili mtu aweze kupiga hatua nzuri kwenye maendeleo, kuna vigezo muhimu vinavyoangaliwa. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha uchumi au kigezo tunachoita cha kifedha, kwa maana kwamba pato la mtu liongezeke.
Na pato haliwezi kuongezeka bila kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwenye ustawi wa jamii na swala la maendeleo, tunaangalia masuala ya afya. Je, huyu mtu anaweza kumudu gharama za maisha kwenye kujitibu na kujiweka katika hali nzuri ya kiafya? Tunaangalia swala la elimu. Je, mtu huyu anaweza kupata elimu ya msingi ambayo itamwezesha yeye kufahamu mambo na kuchanganua na kufanya maamuzi sahihi kutokana na elimu ambayo ameipata. Vile vile tunaangalia masuala ya mazingira, kwamba je, tunaweza tukajiingiza kwenye shughuli za uchumi, za biashara ambazo hazitaathiri vibaya mazingira. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya maendeleo ya mtu na jinsi anavyofikiri. Huwezi kuendelea zaidi ya unavyofikiri.
Okay.
Kwa hiyo kiwango chako cha kufikiri ndicho kinachoweka mpaka au ukomo wako wa mafanikio. Siri ya maendeleo ipo kwenye mawazo. Ukitaka kubadilisha maendeleo ya mtu, mbadilishe anavyofikiri kwanza. Kinachotakiwa, weka dira kubwa, vision au maono makubwa kabisa. Alafu anza kidogo kidogo, kama vile nilivyosema, unaanza kujenga barabara kutoka Posta, unaenda Magomeni, unaenda Ubungo. Ghafla utajikuta umefika Mwanza au umefika Kigoma, lakini inahitaji uvumilivu, ambayo ni another character au ni sifa nyingine kuu ya watu walioendelea. Lazima uwe mvumilivu na ukubali kulipa gharama. Hakuna maendeleo yanayokuja bila gharama.
Tumerudi, tumeibuka kutoka kwenye saa ndani, tumeona dada Tumaini akiwa anaongea na mtaalamu hapo akitupa mtazamo wake na tafsiri ya maendeleo. Na amesema vitu vingi bibi, akisema kwamba nilichokipenda kwamba maendeleo yanahitaji muda, pole pole na uvumilivu.
Mm. Alafu uvumilivu. Mm.
Yes. Mzee wangu sasa, unashauri nini ili tuweze kufika haya maendeleo?
Viongozi hawa walio ngazi za juu wakae wajadili ushauri kwamba tufanye nini ila tuwe sawa. Na kwenye kilimo tuseme kwenye kilimo wamebana sana, ila kwenye ngazi za serikali ndio wanazipandisha juu.
Wakiruhusu, wakilainisha kilimo, waendeleze kilimo.
Ukilisha kilimo na nadhani tunaweza tukawa sawa.
Wewe unalima huko mjini, huku unalimaje?
Nalima mpaka saa hizi natuma hela zinaenda nyumbani kulima, ila mazao wanayabana sana.
Ah, kumbe hela eh?
Mazao yetu yale wanayabana sana. Kwa hiyo sisi wakulima
Eh?
Tunafanyiwa
wako chini, wako chini, ila walio serikalini
juu
ndio wana banana sana.
na banana sana.
Tufanye nini tusibanane na maendeleo yaongezeke?
Viongozi hawa serikalini wafanye mambo fresh.
Haya.
Kwa mimi ninavyoona, ili tupige hatua, tujitahidi labda kufanya kazi kwa bidii, tusiwe lele mama, hata kama maendeleo hayaji, lakini vile vile nahisi kwamba hata sisi wenyewe tukiwa ngangari kabisa, tuseme kwamba jamani, tukiamua tunaweza.
Tukitegemea serikali ndio itupe maendeleo, sisi wenyewe nyumbani kwetu maendeleo yanaanza nyumbani. Wewe ukiweza kuendeleza familia yako vizuri, ukajenga watoto wako katika kuamini kwamba maendeleo yanawezekana, ukiyatafuta itaturahisishia zaidi maendeleo kuja kiurahisi.
Lakini hiyo ni watoto wenyewe wa mjini bwana, vijijini huko 80%, yani mzazi mwenyewe hajasoma, nani hajasoma elimu shule.
Hajiwezi.
Maendeleo unaweza ukawa hujasoma na ukaendelea.
Okay, wafanyaje na wao sasa?
Yes. Wafanye uangalie kitu gani ambacho wao kinawasaidia kwenye kuendelea. Kama ni kilimo, wajitahidi kwenye hicho kilimo, kama ni uvuvi na kitu kingine chochote ambacho kinaingizia wao kipato.
Serikali leo hii inajiangalia yeye kama yeye, kwa sababu wananchi tuseme nchi zingine zinavyokuja kuinvestment hapa au watu wengine wanavyokuja kuinvest katika nchi yetu, serikali huwa haisemi kitu chochote, bali baadaye ndo tunakuja kusikia au sijui mgodi umefanya nini, sijui Richmond imekuwa hivi. Hiyo baada ya kwamba inapotokea tatizo. Umeona? Kwa hiyo maendeleo hayawezi kuja, kwa maana hiyo maendeleo hata yanakuja kwa ajili ya viongozi tu, si wananchi.
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Kinachotakiwa kwamba tushikamane, serikali iwe wazi, iwaangalie wananchi na wananchi pia tuiangalie serikali.
Perfect. Watanzania wameongea mengi na hii ni mada ambayo tumekuwa tukigusia gusia mara nyingi sana tunapoongea kipindi cha Minibuzz. Lengo la kipindi hichi kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa ni kupata hisia za Tanzania. Hili swala la maendeleo tutaendelea kuliongelea. Leo tumeliongelea tena, tumekumbushana, tumepata mtazamo juu ya maendeleo ni nini. Na wengi bibi wamesema kwamba pamoja ni mitazamo tofauti, serikali na wananchi. Wananchi wana nafasi yao kufanya kazi kwa bidii, serikali ina jukumu kubwa la kutengeneza miundombinu na njia na sera ambazo zinaendana na kuwezesha kutumia nguvu kazi ya wananchi hii kusogea mbele.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameliona hilo na pia wana upeo. Kumbe kuna baadhi ya watu wanaelewa kwamba maendeleo huletwa na sisi wenyewe wananchi, sio serikali peke yake. Kazi kwako Mtanzania unayesema kwamba maendeleo yanaletwa na serikali peke yake, mojawapo ni wewe, unatakiwa uwe na maendeleo na ulete maendeleo.
Na wewe ndio chanzo cha serikali at the same time.
Ni kweli.
Usipojua hizi Chanzo cha kuweza kucontrol serikali yako.
Utaendelea kulalamika tu, serikali bwana, serikali bwana, serikali. Dunia inakufunika tu mpaka jamaa anasema una
Mwana tu. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mara ya pili itaanza.